Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nikumbushe na zindushe kwamba tunapolitaja jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwako iwe ni fursa ya kuendelea kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwezesha kukutana nanyi ndugu zangu Waislamu. Mimi naona ni fakhri kubwa kukutana na kundi kubwa la sampuli namna hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, istakthiru min al-ikhwan fa inna likulli mu'minin shafa'atan yawm al-qiyamah, jitengenezeeni ndugu wengi, kwani kila mu'min siku ya Kiyama atakuwa ana nafasi ya kumwombea mu'min mwenzake. Sasa kila mmoja wetu katika sisi atakwenda kukutwa ni maombezi ya kundi hili lote. Mwenyezi Mungu atakwenda kujua, kuweka maarifa ya kujua kwamba siku ya maulidi haya fulani alikuwepo fulani na fulani na fulani, na huko alikotatizika, ya Rabbi, tunakuomba umsaidie. Fa inna likulli mu'minin shafa'atan yawma alqiyama. Baada ya shukurani hizo, niwashukuru Waislamu wa Mkuranga na niwaombee Mungu waalimu waliopita Mkuranga walioweza kuzizoesha nyoyo hizi zikakutana katika jambo hili la kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na waombea wote, wa ala muqaddimatihim ndugu yetu Shekhe Abdallah Ulega ambaye ana sehemu kubwa katika kusimamisha jambo hili. Tumuombee Mungu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye na wasaidizi wake wote, kwa kuendeleza kazi nzuri iliyoasisiwa ni waasilishi wa nchi hii walioasisi umoja wa taifa letu. Ndani ya nchi yetu hii kuna mengi ya kuweza kuyaenzi, lakini miongoni mwa hayo na makubwa zaidi ni wao kutuwekea mfumo uliotuwezesha leo tukawa wamoja. Mwenyezi Mungu amlipe ndugu yetu Sheikh Abdallah Ulega, Mwenyezi Mungu ampe furaha, Mwenyezi Mungu ampe nguvu ya kuendelea kuutumikia Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu huku ardhini humuita Jibril akamwambia, Jibril, mimi kule ardhini kuna fulani nampenda, na wewe mpende. Jibril hana khiari katika kumpenda mtu huyo, naye atawaita malaika wote awape taarifa hiyo kwamba malaika wenzangu, Mwenyezi Mungu ameniambia ardhini kuna mtu anatajwa kwa jina lake mtu huyo. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alhu min ulamaina au min asatidhana Sheikh Abdallah Ulega.
Allahumma ij'alhu minhum. Jibril anawaambia malaika, Mwenyezi Mungu ameniita kwenye kikao chake, akanitangazia kwa fulani kwamba anampenda na akanitaka nimpende, na mimi nimewaita kwenye kikao hiki, nampenda fulani kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, na nyinyi mpendeni. Kikishamalizika kikao hicho, kitakachotokea ni mtu huyo kupendwa ni watu wa ardhini. Sisi mashehe na viongozi wa dini tunampenda ndugu yetu Abdallah Ulega, nanyi watu wa Mkuranga endeleeni kumpenda ndugu yetu Abdallah Ulega. Ndugu zangu mashehe waliopita hapa wamesema mengi, lakini kila mmoja ndani yake kuna lugha ya kuzungumzia amani ya nchi yetu. Amani, ndugu zangu wasikilizaji wangu, sote tuliopo hapa. Abdallah ibn Salam, mwanachuoni mkubwa huyu wa Kiyahudi, wa fi akhiri umrihi aslama fa ahsana islama, anasema siku alipona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, injafala nnasu ilaihi, liligomoza kundi la watu wa Madina kwenda kumlaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdallah ibn Salam anasema, na mimi ni miongoni mwa watu waliokwenda kumwangalia, lakini nilipomwangalia kwa makini nikaiona kwamba huu sio uso wa mtu mrongo. Na hiyo ni ilmu ya kidini na ya kiroho na firasa. Watu wa dini wengi nayo, bali na hata wenzetu wa ulinzi hawa maaskari mara nyingine hupatia wakiwa na firasa fulani. Na wewe kwa paredi hapa, nani mtu mkorofi? Watu zaidi ya 100 wameletwa huko kando kando, kumefanyika tukio, lakini akija akaangalia mpaka akifika anasema huyu ni mkorofi, huyu hana neno huyu. Abdallah ibn Salam anasema nilipomwangalia tu nikajua huu sio uso wa mtu mrongo. Na la mwanzo nililomsikia kulisema, alisema maneno haya: ya ayuha nnasu afshu salama wa at'imu at-ta'ama wa sallu bil-laili wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Enyi watu nyie, tangazeni amani, lisheni chakula, swalini nyakati za usiku, watu wengi wakiwa wamelala, mtaingia peponi kwa amani. Wapendwa watukufu wasikilizaji wangu, na tuilinde amani, tusiichoke kwa maneno wala tusiichoke kwa vitendo. Tusiseme maneno ambayo yanaishiria kuvunja amani yetu, wala tusifanye matendo ambayo yataifanya amani yetu itavurugika. Kwenye Uislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, assalamu ismun min asma'illahi ta'ala wada'ahu fil ard faafshu. Salam ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameliweka jina hilo katika ardhi, basi nyinyi kazi yenu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walimwengu mliomo kwa ujumla, itangazeni amani. Hayo ndiyo mafundisho ya dini yetu tukufu. Nimependa niache maudhui yangu kutulia mkazo neno hili la amani.
Kongamano kubwa kama hili lina tafsiri nyingi, lina madhumuni mengi, lakini miongoni mwa tafsiri ya kongamano hili ni kutoa maelezo kwamba ipo amani. Nchi isiyokuwa na amani haiwezekani kundi kama hili kukusanyika na kupata kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kila ninapolitaja jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni fursa kwako. Hautansikia tena nikiondoka hapa nikirudi Arusha, lakini nikisema na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamasike, tuhamasike, tuhamasike kwa haya ambayo nitayanukuu ili niweze kukaa, kwa sababu kikao kina mashehe wengi wengi, tena mashehe wale ambao ni nukhba, ni mchujo wa ahlu sunnati wal jamaa, ahlu tariqa. Mashekhe zetu hawa tulionao wote ni shekhe alafu ni mwana tariqa, wa hiyo tariqa ambayo ameweza kunywa ijaza yake. Kwa hiyo wanakubaliana na mambo ya dhikri, wanakubaliana na mambo ya maulidi, wanakubaliana na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tafaqadu alhalawa fi thalathati ashya, utafuteni utamu katika vitu vitatu: fi tilawati alquran wassalat wadhikr. Fa in wajadtum illa falbabu mughlaqun. Tafuteni utamu katika mambo matatu. Wakati inasomwa Qur'ani ukoje? Unasikia ladha? Umefika wakati wa swala unakwenda kuswali, ukoje? Unasikia raha? Wakati watu wanafanya dhikri ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukoje? Unasikia raha? Ukiwa unajisikia raha, umenadi sada. Na kama salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam inatajwa na wewe uko kimya, fa'lam anna albaba mughlaqun, jua kwamba mlango umefungwa, mlango wa kwenda kwenye salama. Tunamwombea Mungu shekhe wetu, mufti wetu Shekhe Abubakar bin Zubair, kwa sababu ya kuisimamia katiba ambayo inalinda haya. Tunazo taasisi nyingi za kidini zilizoandikishwa kwa kuitumikia dini, lakini zimeghafilika kuweka kipengele cha kuweza kuyasimamia mambo haya na munasaba wa kuswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abubakar bin Zubair anasimamia haya, na kwa kuwepo BAKWATA na katiba yake ndiyo haya yamekuwa halali. Tofauti na kwenye katiba nyingine, haya ni haramu. Mwenyezi Mungu amlinde na muhifadhi. Mwenyezi Mungu ampe nguvu. Mwenyezi Mungu amuonyeshe. Nitaishilia na hadithi chache ili ujue, je, uko katika kikao chenye thamani gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amasikaneni, changamkeni akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yapi? Kwa haya yanayokuja aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atani atin min indi rabbi azza wa jal, alinijilia aliyenijia ambaye ni Jibril alayhi salam kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na akasema, Mwenyezi Mungu amesema hivi, man salla alayka min ummatika salatan, mwenye kukuswalia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja, litakalotokea kataba Allahu biha Hasanati, Mwenyezi Mungu atamwandikia yoyote atakayemswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mema 10. Kwa hiyo kila Allahumma salli wa sallim alayhi yako moja unaandikiwa mema 10. Wa maha anhu 10 sayyi'at, na Mungu atamfutia yoyote atakayefanya kazi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja, atafutiwa makosa 10 madhambi na atanyanyuliwa daraja 10, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atarudisha juu ya huyo mfano wa swalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hapa leo kila mmoja wetu kwa khiari yake na anaichague njia ya kwenda peponi na aione njia ya kwenda peponi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man dhukirtu indahu fanasiya salata alayya khatia tariqa aljanna, ambaye nitatajwa mbele yake na alafu akasahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, msilale, na mashehe watakaokuja hapa kila mmoja hatoacha kumswalia, kusema mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na iwe fursa kwetu sisi sote waumini katika kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yu'maru biqaumin ila aljanna, wataamrishwa watu wende peponi, fayukhtiuna at-tariqa, na wataikosea njia ya kwenda peponi. Masahaba wauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walima ya Rasulullah, kwa nini waikosee njia ya kwenda peponi? Bwana Mtume anasema, sami'u ismi falam yusallu alayya, walilisikia jina langu linatajwa alafu hawakuniswalia. Mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kongamano hili limefasiri amani inayotangazwa ni viongozi wetu, lakini wakati huo huo iwe fursa ya sisi kwenda kuipata njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peponi. Amani, ndugu zangu Waislamu, amani ndiyo chombo peke yake kinachoweza kumhifadhi mwanadamu. Mali, pesa zinahesabiwa, hizi nilizopewa nitazificha, hutaziona, ziko mfukoni. Ndipo mahali mwanadamu unaweza ukamficha wapi asipatwe ni misukosuko, asionwe ni shari, asikutwe ni dhulma? Ni katika amani. Amani, ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo dini yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitangaza amani kwa Nabiyullahi Ibrahim, akasema amani ishuke juu ya Ibrahim. Akatangaza amani juu ya Nabiyullahi Nuhu, akasema amani ishuke juu ya Nabiyullahi Nuhu. Nabiyullahi Isa alayhi salam akajiombea amani, akasema amani ishuke juu yangu ile siku niliyozaliwa na siku nitakapokuwa hai na nitakapofufuliwa siku ya Kiyama, pia paenee amani. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaombea amani mitume wote, akasema wasalamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kusema ni mengi, lakini tusimsahau ndugu yetu Abdallah Ulega, yeye na wenzake na mashehe wa mji huu ambao wao leo katika kipindi kama hiki tungelikuwa tunalala tu, tusingelipata thawabu kama hizi tunazozipata leo, lakini wao wametoa fedha, wametoa wakati, wakawaza na wanaendelea kufikiria. Ikimalizika hadhara hii mwakani, wanafikiria kutuambia njoni tena mshirikiane na ndugu zenu Katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mwenyezi Mungu amlinde, amhifadhi na maadui zake. Mwenyezi Mungu atulinde sisi tuliorudi mbali kutoka basi naona bila shaka Waarabu wana msemo wao, wanasema allabibu takfihi alishara, mwenye uwezo wa kufahamu mambo akiishiriwa ishiriwa tu hahitaji maneno mengi. Sasa alipokuja tu nikaona bila shaka allabibu takfihi alishara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.